Nguvu ya kusahihisha. Kuna baadhi ya vitu vingi sana vinafanyika na ukiviangalia unaona ni makosa. Kuna baadhi pia ya makosa mengi ambayo watu wanayafanya ambayo yanawastopisha kufikia hatima zao. Sasa inahitajika nguvu ya ziada ambayo ikusaidie wewe kusahihisha makosa ili uweze kuingia kwenye level au uweze kuingia kwenye matendo ambayo Mungu anataka yawe halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna amri ya mfalme, kila watoto wa kiume wanauawa wakizaliwa. Lakini wazazi walipomzaa Musa wakamuona ni mtoto mzuri, hawakutaka kumuua yule mtoto. Wakamtupa huyu mtoto kwenye mto. Huyu mtoto akaenda akaogotwa na binti Farao. Binti Farao akamchukua huyu mtoto, akamlea huyu mtoto kwenye nyumba ya kifalme. Huyu mtoto Musa akaja akawa kuwa mtu mzima. Lakini alipofika utu uzima akagundua kuna makosa mahali. Akaja akajigundua mimi sio Mwarabu. Akaja akagundua kuna baadhi ya makosa. Nipo mahali hapa nimeitwa jina Musa. Maana ya jina Musa ni maji, kwa sababu alisema nimempata kwenye maji. Kuna shida, mimi sio maji, lakini hao wanaonilea ni Waarabu. Wananiambia mimi ni mtoto wao, lakini mimi ni Mwisraeli. Ninafanana na watu ambao ni watumwa, ambao wanateseka huko nje. Kwa hiyo kumbe mimi Mungu amenipanga kuwa msaidizi wao. Akagundua kuna makosa mahali na akasahihisha yale makosa. Alivyotoka Mungu akamchagua kuwa msaidizi, kuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Biblia yangu inasema kwa mkono wa Musa Mungu aliwatoa wana wa Israeli. Kwa na Musa angeendelea kubebelea kuwa ni mtoto wa binti Farao, akaendelea kukaa pale, wana wa Israeli wangekaa utumwani miaka mingi. Akafanya nini? Akafanya kitu kinachoitwa kusahihisha makosa. Akasahihisha makosa kwa kuwasaidia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.